King'ang'a wa Diamond, unajisikiaje vile?
Nasikia raha. Kuna shida gani kumng'ang'ania mpenzi wangu jamani? Au kuna mwanamke anaweza kutoka akasema mimi mwanamke wa Diamond zaidi yangu? Nasikia raha kumng'ang'ania mpenzi wangu. Mimi ni king'ang'a haswa. Na namng'ang'ania mpaka mwisho. Na raha ya kung'ang'aniwa siku zote nasema na wewe ung'ang'aniwe.
Ng'ang'aniwa.
Sio unang'ang'ania usipong'ang'aniwa. Kwa hiyo mimi nimeng'ang'ania ninapong'ang'aniwa.
Mabalai mnang'ang'ania.
Mnang'ang'aniana. Tumeng'ang'aniana.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Na mpenzi mtazamaji wa Maks Media, hali gani popote pale ulipo, hii ni Maks Media na siku zote tumekuwa tukikuletea yale ambayo yanajitokeza kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, issue kubwa ni kwamba Zuchu au sio bwana, msanii kutoka record label ya WCB Wasafi amesema kwamba mimi ni king'ang'a kwa Diamond Platnumz, watasema watachoka, lakini kwa Diamond Platnumz siwezi kutoka. Au sio bwana, kwa Diamond Platnumz siwezi kutoka wala kumwacha, watasema watachoka. Anatumbuiza, akaonesha wale mashabiki wote ambao walikuwepo siku hiyo kwamba mnamuona mpenzi wangu au mume wangu mtarajiwa ananipigia video call, kwa maana kwamba hii ni ishara tosha kwamba mimi na yeye hatuwezi kuachana. Sasa tupo na Mama Vintishi hapa tuweze kupata mawili matatu kuhusiana na Zuchu, inakuwaje kuwaje kusema kwamba yeye ni king'ang'a ni king'ang'anizi. Mambo vipi?
Poa mzima.
Uko poa?
Akaa namshukuru Mungu nipo nimejitele.
Na mdogo wako
Aka sina udugu na watu kama hao. Kutokana na dada mtu mwenyewe sio king'ang'anizi, na kwaje na mdogo king'ang'anizi.
ndio anapopenda.
Haka mimi sinaga maisha kung'ang'ania. Mwenzangu kama anang'ang'ania basi huyo mimi naye udugu hatuna hata kidogo, hatuendani hata damu. Alafu kingine mimi naona anajichosha tu. Sijui umenifahamu, sisi wala hatuongei. Yaani siku zote comment ndo natupa sisi tunaendeleza. Sijui umenifahamu. Kutokana yeye ingekuwa tuseme, yani ujue yeye ndo anafanya skendo iwe kubwa. Kutokana wewe kama uposti kusema mimi Diamond nimeachana naye hivi na hivi, sisi wambe hata tusingejua hayo. Sijui umenielewa mtangazaji? Lakini wewe mpaka unatupa sisi chachu ya kuongelea huba lako kulingana nao unavyolileta mtandaoni.
Sasa nyinyi ndio mnamsema sana.
Tumseme nini? Kwani wewe nyinyi mnavyoachana mnarudiana, mnachana mnarudiana. Mkiachana kidogo mmeposti haya. Mimi mbona nikiachana na Baba Vintishi siji mtandaoni? Ina maana mimi napambana na hali yangu. Penzi likilegalega na reset na litia spana, maisha yanaendelea. Sijui umenielewa. Lakini wao mimi nimemuona, nimemshindwa hivi na hivi. Nani anayetupaga taarifa? Unapotupa taarifa jamani, lazima tuhakikishe nini? Na sisi tuzichanganue. Hatuwezi tukakaa kinyonge. Kwa hiyo unavyosema mimi tumeachana, simuhitaji tena, unategemea nini? Lazima tuongee. Na jamani, mimi siku zote naongea pale pale, narudi pointi yangu. Waliachwa wangapi? Na kama wao unasema king'ang'anizi au hamwezi kuachana, nyinyi mna maagano ambayo mshapitia huko, ni siri. Wewe ulifikiria Diamond wewe unavyoona pengine anakung'ang'ania wewe una ubora gani? Kwa uzuri hujawazidi wezi hata kidogo, japo nasema kwa uzuri hujanzidi shoga. Na nikasema shoga yangu, haka kwa uzuri wala uingii kwa walopita. Walopita mwenzangu pambe tu kikweli, mdogo wangu, wala usijichoshe hiyo nyimbo wala isikuchanganye ubongo. Sijui nyinyi mna maagano tu kwa sehemu mlizoenda, mmeambiwa bwana nyota hii hapa imemechi, pigeni kazi.
Kwa hiyo wana maagano wale.
Sijui umeelewa? Ndio maana hata yule baba yule pale ananengeneka, lakini mwisho wa siku nini anaogopa asije akaharibu nini mziki wake. Sijui umeelewa? Tuseme mimi hapa na mtangazaji tuingie mkataba, tuingie maagano. Wewe ulifikiri ataniacha?
Maagano.
Kitu ni maagano bro. Yaani nyinyi wote kwanza wewe mwenyewe fikiria. Kwa sisi ambao tuna elimu zetu kabisa, elimu za kufikiria. Elimu sio mpaka uende chuo, sio mpaka uende wapi, elimu sisi za kufikiria. Tukiangalia vyombo alivyoviacha huko mbele, huko nyuma vyombo alivyoviacha. Aje kung'ang'ania na huyo hapa jamani, jamani, jamani astaghfirullah jamani mimi.
Vyombo vipi hivyo? Vyombo vipi hivyo?
Tuki Tukipiga hesabu tukisema chombo chombo kweli, tukija huko maskini kwa Wema Sepetu, tukija huko maskini kwa nani, kwa yule, kwa Zari, tukija kwa Hamisa, tukija sijui kwa Tanasha Donna. Tanasha Donna ni mwembamba fulani tu, yani kuna wembamba wa ugonjwa na wembamba wa lishe. Tanasha Donna wembamba wa lishe. Zuchu wembamba, huwezi ukatofautisha Zuchu na Tanasha Donna. Yani mimi naona kulinganisha na ile mwembamba mwezio.
Yaani kuna wembamba
Kuna wembamba wa lishe na kuna wembamba wa malazi. Kwa hiyo huwezi ukasema mimi mwembamba sawa, je, wembamba wako unahusiana na nini?
wembamba wa lishe unaweza
Wembamba wa lishe, unajua kuna mtu mwingine mwembamba lakini wembamba wake mtangazaji anavutia fulani. Yaani wembamba fulani ukiona unasema da, huyu dada mwembamba kazuri fulani. Yaani kuna wembamba wa lishe, alafu kuna wembamba wa malazi, kuna wembamba wa mawazo. Sio umenifahamu mpaka hapo?
wa mawazo na upo umekonda.
Upo wembamba wa design tatu. Sasa usiambatane na wembamba wa malazi. Oya.
Wa malazi ndio upoje?
Umo tu. Anasoma mwana wewe mdogo wangu Zuchu tena kavaa kijola unaambiwa kakati anapa hapendezi. Lakini kuna wembamba ule wa lishe hata ukivaa kijola bwana, mashallah mtu anakuona. Kuna wembamba hapo kweli mtangazaji. Mtu akivaa uzi kijola cha 6,000 ananoga balaa. Sijui mnifahamu, lakini mwingine wembamba ule wa malazi, mtu ukivaa kijola, kama mtu kachukua kijola kaeka kwenye mti. Mnatuvuruga jamani, vijola tuacheni watu wanene, wembamba mtuache. Wembamba mtuache jamani.
Vae nini sasa? Wembamba vae nini?
Wembamba nyinyi tu vaeni nguo zenu za kushona, tuacheni wanene tutambe na vijola vyetu. Msituchoche, msituvuruge profile. Wewe Diamond endelea naye, king'ang'anizi, king'ang'ano, mtajijua nyinyi, maisha ya kwenu, mazishi ya kwetu. Habari bure.
Hadi kajiita king'ang'a kweli kwa sababu mmemsema sana.
Ng'ang'ania tu shoga yangu, ng'ang'ania. Basi mpaka kwenye interview wapi kule anang'ang'ania. Eti unanipenda mi, utanizalia. Anaitikia mwanamke. Mpaka unioe ndo nikuzalie. We nani? Sisi tuna shida na watoto. Tuna watoto wako Sauzi huko, wengine wapo sijui wapi kwa mpaka tunashindwa kuwahudumia.
Mnaongeza wengine.
Aka, sasa tutaki watoto waje na wembamba, sisi hatutaki. Aka, hatutaki kabisa. Aka, sisi wewe tutaendelea tu kukuchezea. Basi tutapochoka maagano muda, yani ambacho jui ni swala la muda tu. Muda ukifika utaongea wenyewe. Kutokana na yale masharti yanaenda, kuna muda atabadilishiwa. Akibadilishiwa kushinda babu G. Utarudi ulikotoka.
Lakini Zuchu anapendwa, anapigwa hadi video call
Video call nini babu wewe? Yaani wewe mjini kupendwa kupigiwa video call sio tatizo wewe bro.
mbele za watu.
Kupendwa kupigiwa video call. Yaani bro unaweza ukapendwa wewe ukapigiwa video call ukaulizwa vipi mama leo umeenda chooni? Mama vipi umekula? Mama vipi simu zile za mfululizo. Oya mapenzi yao ndio ya kinafiki kishenzi. Kudadadadeki. Yaani hayo mapenzi, hayo ndo mapenzi ya kinafsi.
Mapenzi ya kinafiki.
Yaani dakika mbili tu. Halo, umekula? Dakika tatu, baby, umeshindaje? Dakika mbili, umekunywa chai. Hayo mapenzi ya watoto. Hizo ngoma za watoto hazichelewi kupasuka. Chapu tu mapenzi kama hayo chapu, mnaachana bila kujijua. Tena mnamchana mchana kwa upepe. Sijui umenielewa, wakubwa hatufanyani hivyo. Wakubwa tunajua tukibosi kutwa mara moja. Oya vipi, mmeamkaje? Safi safi imeisha. Mpaka jioni ile hiyo. Sijui umenielewa. Lakini hawa kila muda message zinaongea wapi? Wapi unaambiwa sio kweli, hamna mapenzi ya hivyo. Kwa hiyo wewe dada
Kwa hiyo upendi yale mapenzi ambayo kidogo tu unapigiwa. Uko wapi?
ya nini kaka kuchoshana?
Umekula nini? Lunch umekula wapi?
Ya nini? Ya nini? Ya nini mapenzi ya sijui vipi? Yani simu kila muda hii hapa. Kila muda message hapa nini?
Sasa nakujali.
Aka ndugu yangu mimi sina muda huo, mimi sio mtoto wa 2000 namshukuru wala. Mapenzi hayo sina kabisa. Hayo mapenzi mimi sijui kila muda unijali, unijali kitu gani? Tuma muamala bwana. Muamala ndo uongee bwana, maneno mengi na nikasema hao wanajaliana jaliana hao hela hamna hao.
Hata kama anapigiwa na mnamala unaenda.
Au siku zote tunajuaga yani ambacho haujajua wavulana wanawatesti mishangazi ili wapate, wanajua wapate nini. Halo baby vipi? Halo sijui nini? Umekula mpenzi wangu? Au ni Mario wanawatesti mishangazi, wanajua kabisa hapo kuna kitu wanakitaka. Sio mwanaume baba kama wewe mtangazaji umeshikika, una kazi yako mjini, una riziki zako, afu uje sijui hapo vipi? We baba kazi ya kufanya una utaoje?
Watu saa ngapi? Mpaka kila muda tu mjulie mtu vipi, umekula, umeenda chooni, umefanya hivi. Au chizi huo. Wakubwa tufanye hivyo, watoto wadogo tuache tu. Huyo akapiga video call sifa tu. Hajua tu hapo kwenye sherehe huko, ngoja nipige ni fresh nafsi. Kwani mtu ukitaka kufanya tukio lako mbona dakika moja babu?
Uliona lakini ile video call Zuchu anawalingishia akina nani anawalingishia jana.
Yaani wewe hujajua, yani wewe ngoja nikupe mbinu moja mtangazaji.
Umemuona?
Kwa mwanaume kicheche lazima ataonyesha kukujali ili akupe moyo. Kwa hiyo akajua kabisa mke wangu yupo kwenye sehemu ya watu ili naye ajione kama anapendwa duniani. Yaani unaweza ukapewa sifa na mpenzi wako ukaonekana unapendwa, kumbe akakucholesha tu. Kwa hiyo alichofanya, ngoja nipige video call, yupo na marafiki zake na yeye nimridhishe jione katika wanawake na yeye yumo. Sijui umenifahamu. Kwa akapiga video call kikili kikili. Kwanza mwanaume ambaye mnapendana na mke wako, wewe huwezi mimi ukanipigia video call kwenye public. Sijui umenielewa. Kama unanipenda utanipigia video.
Nataka confirm kama upo kweli.
Nipo nini babu wewe, hayo mapenzi ya kidwanzi. Sijui umenielewa. Nipigie video call wakati nipo ndani, nimetulia. Mimi na wewe tupo hivi mbele za watu, video call ya nini? Inisaidie nini mimi? Nimuonyeshe nani? Ah, we. Sio kweli. Yaani wewe ndugu yangu ng'ang'ania tu. Ng'ang'ania wewe, ng'ang'ania. Ndio maana nimesemaje, maisha ya kwenu mazishi ya kwetu. Kwa hiyo sisi hata hamtusumbui. Ng'ang'anieni, ila mimi yote kwa yote mimi hamnishughulishi. Najua kabisa nyinyi mpo kwenye maagano. Tena maagano mazito. Sijui umenielewa? Maagano mazito tu. Wewe Diamond anakaga na mwanamke mwaka au miezi 6.
Kanaye.
Sio kweli.
Kwani Zari amekaa naye?
Ukipiga rekodi sawa, Zari ule pale kaka naye kazaa naye watoto wawili, lakini hao wote waliopita si barabara fagia uchafu site. Ndio maana nasemaje bro, nyinyi acheni haya maisha. Maisha haya acheni, kila mtu na uchizi wake bro. Usimwonee 1 2 3 yule sija anawika kwenye mziki hivi na hivi, hawaachani, huwezi ukajua. Sisi tu tutabaki kampenda mtoto wa Kizanzibari. Nani kasema bwana? Nani Zanzibar kuna nini bwana? Tuseme tu watu washaenda kule.
Wale makalafu.
Ai, kitu gani mtoto ule kapelekwa kule sehemu ya hivi? Kupelekwa kule tena bwana, baba huyu hapa ndo namba yako. Ukiacha hii tu game linayumba. Wewe ulifikiri atakubali? Hivi ingekuwa tuseme kwamba 1 2 3 anamuelewa, mbona anamchiti? Anamchiti mara ngapi? Yaani anatamani kumwacha lakini ndo anashindwa, mkataba mgumu bro. Yaani usiombe uishi na mwanamke ambaye tayari unajua kabisa nimemchoka lakini siwezi kuachana kwa sababu fulani. Kwa ndo pale inavyotokea mara kamchiti, mara wamerudiana, mara ili mradi tu kusukuma ule mkataba ufike mwisho. Sijui umenielewa? Yaani maisha kama hayo bro yapo. Yaani yapo mapenzi kama hayo, mapenzi mimi nasemaga mchaka chaka, chaka chaka chinja.
Chaka chaka.
Umenielewa? Mchaka chaka chinja, mapenzi kama hayo. Kwa hiyo nasema napendwa, kumbe mwenzana kulizisha akili, fikra zipo kwa mwingine. Ye tena sijui napendwa, sijui video call, what is this wewe? Amka, amka mtoto wa kike, upo kwenye usingizi wa saa 8 za usiku. Amka, kutana na kulungwa tukwambie siri.
Mbona unasema kwa nini mnamuonea sana?
Usije ukaukondesha moyo, usije ukaukondesha moyo jamani. Mahaba yalikuwepo tokea, usiukondeshe moyo. Mahaba yalikuwepo tokea enzi na enzi za mababu zako na mabibi zako. Kwa hiyo usijifanye wewe bingwa unapendwa, sio kweli. Mwenzio ana mtu wake pengine kamweka specialist. Mkataba ukifika go.
Kwa nini watu mnamuonea sana wivu Zuchu?
Tumone wivu kwa nini bwana? Mimi mwenyewe hajanzidi wa Uswahilini. Sina makeup, sina nini, nipo natural. Hajanzidi hata kidogo.
Kakuzidi bwana.
Anzidi wapi babu?
Zuchu mzuri bwana.
Nani ana uzuri gani naye bwana, kitu gani?
Diamond naye sekafia pale.
Hakutoboa pua. Hakutoboa pua naye bro. Kumbe nawe wazuri wajui wewe. Oh moto leo kwetu hii. Kwa vipi?
Kwa hiyo alipotoboa pua
Au pua tu ile alotoboa ndo mnamuona mzuri.
mzuri ndio tunaona.
Na wapi bwana naye kaka angalia bwana.
Wanasemaga wanawake mna wivu.
Na aka sawa, wanasemaga adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe, lakini mimi napendaga kuongea ukweli. Mbona sijampondaga nani Hamisa, sijamponda Tanasha, sijamponda Zari.
Si yupo, hayupo naye.
Ka tokea kipindi po naye. Mimi mwenzio ukiona mtu nimemwelewa ujue nimemwelewa kweli. Sijui umenielewa. Wewe ukimwona mtu nimemwelewa, mimi kama sijakuelewa ujue sikuelewi tu. Sijui umenifahamu. Kwa hiyo haiwezekani mimi sikuelewi uforce nikuelewe.
Hivyo vitu vingine tofauti. Mimi kama sikuelewi ndo sikuelewi.
Okay, sawa Maventishi.
Mazima.
Diamond Platnumz natamani arudiane na ex wake yupi? Zari, Hamisa, Tanasha.
Wema.
Tuambie, si umesema wewe Zuchu muelewi?
Wema, mbona Wema uji?
Wema.
Ah, yule si chimami wa mtu tena. Unataka kugombanisha na Ozu ndugu yangu? Sio mbali Uswahilini.
Wema naye hayupo naye.
Yupo amechana.
Wanasema ameachana achana. Sasa ila yupo naye bwana.
Bwana, mbona hapo? Mbona kama nimeona TikTok au za zamani zile.
Yupo naye bwana. Lakini maneno tu ya watu.
Ah, wewe Ozu naye ajishikilie bwana. Umekaa kwa mshangazi anakupikia misotojo, we vipi? Tulete uchizi wako huko. Wewe ukiachana na kuchamba wewe.
Wamesema uwezo kibenteni kwa wewe.
Wewe sawa, endelea tu na kibenteni, lakini usimwache. Yaani ukimwacha wewe kaka na shughuli na wewe nzito tu.
Utamponda wewe.
Aya, utakoma kujuta. Ai, mapema tu namba mtangazaji njoo hapa saa 11 alfajiri.
Alfajiri.
Ehe, mnamchamba mpaka jua linazama.
Ni msemi wewe. Kwa nini kama sema chimama?
Kutoka na yeye kapenda mapishi, wewe ulifikiri imekuwaje? Umeniuliza swali gani turudi nyuma?
Mwambia arudiane na XUP, Diamond Platnumz. Unapenda arudiane na XUP kati ya hao waliokuwa nao?
Yaani mimi nichagua mmoja wawili.
Chagua mmoja tu.
Bwana sema wawili bwana, mbona Mike kaachana nao wengi?
Ah, basi sawa wawili.
Tanasha na Zari.
Sawa wawili. Tanasha na Zari.
Umu tu wembamba walishe na tipwa tipwa.
Sasa mbona na Zari mwenye maneno?
Ah, hujaelewa, ndio maana nimekwambiaje Tanasha na Zari. Kutokana na Zari mimi namkubali sana. Ni superwoman, mwanamke anayejiamini, alilii mapenzi, hawi king'ang'anizi kama mwingine. Mtoto wa mjini usiwe king'ang'anizi bwana. Kitu gani? Yaani wewe mpaka unavong'ang'ania mapenzi unajikondesha, jua wewe hujiamini ujue. Inaelekea una mapungufu kwenye mwili hatukuelewi.
Kwamba hapo ulipo ndio umefika.
Ulipo yani unajua unapoforce love sehemu moja, ina maana unajua mimi hata huyu akiniacha kwingine pengine sitopendwa. Kwa hiyo ina maana huo kwa mtoto wa kike ni udhaifu mkubwa sana kwenye maisha. Oya bro, kama unataka kurudi reverse yako Tanasha Donna na Zarina.
Nazari.
Dada nishaongea, dada wa dunia, dada wa masupastar, mbea wa kitaa, mtu na utawala wangu. Dada anapatikana Uswahilini Uswazi.
Uswazi. Uswazi kwenyewe kuna uswazi.
Kuna uswazi, yani ukileta mambo ya Uswahilini tunakuletea ya Uswahili.
Uswahili.
Unavyokuja ndio tunavyokupokea. Wewe uogopi?
Kwa hiyo Hamisa.
Ah, mimi bwana yule pale naye chakalaboti yule.
Kwa nini?
Yule viwanja vao wote hatumuelewi.
Hatumuelewi.
Mwanzo nilikuwa namuelewa lakini sasa hivi nimemweka benchi kidogo, ana skendo nyingi sana. Sawa umeachika na mtu kwa basi na mtu mmoja permanent tujue. Mara anatuletea black and white, mara anatuletea Ali Cross, mara tena mwisho wa siku anatuletea Aziz Ki. Sasa hivi tena sijui yupo na mjomba gani? Yaani Hamisa tuseme kama kalogwa.
Mbona Aziz Ki huyo huyo?
Na yupo na Aziz Ki. Yaani kama kalogwa unaambiwa vurugu mechi, yani dada mzuri lakini unavyojiweka unatuchukulia vitu vituko.
Si star yule lazima watu wanampenda.
Sasa star gani hebu tuchukulie mtu kidogo, hata mashabiki tukiangalia tunasema hapa kweli. Sijui umenielewa. Yaani sasa unaambiwa umetoka chumba kimoja unaingia chumba na seble. Sijui umenielewa. Sasa unatutokea chumba kimoja unaingia chumba kimoja, yani unatuvuruga. Mimi Hamisa kwa kweli kwenye mahusiano yako sijaelewa hata kidogo. Yaani sijaelewa, anayumba sana.
Anayumba.
Yaani anayumba balaa, na kama unafanya una nyota ndugu yangu, nyota yako ina zwali.
Sio kwamba anapendwa na nyota yule.
Nitafute ukaoge tu.
Watu wanasema na nyota yule.
Nyota yake na zwali huyu dada. Atuli kwenye mahusiano yake anayumba kama bendera.
Okay.
Ana zwali huyu nyota yake. Yaani nyota yake ama chepele chepele hivi yani chepele chepele. Sasa Aziz Ki wapi na wapi?
Sawa. Tupe neno moja kwa Diamond Platnumz na Zuchu. Zuchu kujiita yeye king'ang'a kwa Diamond Platnumz. Amewaambia mimi ni king'ang'a kweli kama ambavyo mlikuwa mnanisema, sasa amekubali ile jina lake.
Jamani, wewe ukimng'ang'ania bwana ambaye kwako hana faida. Sasa sisi tunakuona kolo tu. Sijui umenielewa? Wewe mng'ang'anie, sijui umenifahamu. Ugonjwa wa moyo matibabu India. Kwa hiyo kipindi unamng'ang'ania penzi ambalo unajua kabisa hili penzi alieleweke, wewe unaling'ang'ania kuuliza yeye king'ang'anizi, tukone wewe konki master kwamba wenzio waliachika, wewe ndio bado unang'ang'ania. Hakikisha akaunti yako inasoma ili moyo unapopanuka uende India. Ehe, sisi mchango sijui tuwachangie master wetu, moyo umetanuka. Mimi habari hiyo sina. Kutokana kipindi upo kwenye huba la kung'ang'ania, sisi tunakushauri tu, haueleweki. Mtoto mdogo hujikubali, unataka kitu gani? Huyo umezaliwa naye.
Au mna agano kusema kufa kuzikana? Na kama maagano basi nendeni huko, legezeni masharti jamani, wakubwa wetu tumekuja. Mwenzangu mimi simwezi. Tulegezeni nini masharti? Sijui umenifahamu, lakini hiyo habari ya kung'ang'ania kwa kifupi huyo kaka kakuchoka. Ila tu ndo hivyo anafanya afanyaje kutokana mna maagano yenu nyinyi wenyewe mnajua chini ya kapeti. Sijui umenifahamu ya habari bure yani. Ndo nshia bwata yani, sijui umenielewa. Nshia bwata dada wa dunia.
Dada mwenyewe
Ni mmoja tu, ogopa matapeli.
na wivu wako.
Utajua wewe, mimi sina wivu na wachana live. Yaani kwenye maisha mtu kumchana live anasema una wivu Marvin Tishi, mimi na wivu wapi? Hata huyo Diamond kukutana naye sijawahi kukutana naye bwana. Lakini mimi naongea live. Sijui umeelewa, na sio kwa Zuchu, kwa watu wote mneng'ang'ania mapenzi ambayo hayana faida, marufuku. Kuna wembamba lishe na wembamba wa malazi.
Lakini uswazi wa mng'ang'anio, uswazi wa mng'ang'anio.
Wapo. Wanang'ang'ania ubali eleweki, unaambia ile la asubuhi, la jioni au la fajiri. Kitu gani jamani? Kichwa kushindwa kukila kiache.
Kiache.
Usimng'ang'anie mtu, usiwe king'ang'anizi. Ugonjwa wa moyo matibabu India.
Bwana mpenzi mtazamaji, tulikuwa na Mama Vintishi hapa bwana, usio bwana, alikuwa akizungumzia kuhusiana na Diamond Platnumz na Zuchu kujiita yeye king'ang'a kwa Diamond Platnumz, au sio bwana? Una lipi la kuzungumza? Comment yako ni ya msingi sana, au sio bwana?